Ripoti hiyo yenye kurasa 354 iliyozinduliwa Dar es Salaam imeonyesha pia elimu ndogo ya mpiga kura, ambapo zaidi ya asilimia 3.29 ya kura za urais ziliharibika ukilinganisha na asilimia 2.6 ya kura za urais kwa mwaka 2010 ziliharibika, ambapo pia imeipongeza Tume ya Uchaguzi wa Tanzania kwa maandalizi mazuri ya uchaguzi kwa mwaka 2015.
Vivyo hivyo tuliweza kushuhudia viongozi wa serikali walioko madarakani wakitumia rasilimali za serikali kusaidia kampeni ya baadhi ya vyama. Kwenye mikutano utakuta mkuu wa wilaya amekuja na gari yake yenye namba STK, na bahati nzuri ripoti yetu inaeleza na ina picha na mpaka hizo plate number. Tuliweza kushuhudia hayo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi, pamoja na masuala mengine, amesema kupitia ripoti kama hizo zinaifanya serikali kuona namna bora zaidi ya kuzidi kuandaa uchaguzi huru na haki.
Waangalizi wa ndani wanapaswa wawe wenye sifa ya kuaminika, wenye uzalendo na upendo kwa nchi yao usio na mashaka, na wasiofungamana na chama chochote cha siasa. Sina shaka sifa hizi zinasaidia kujenga imani ya wananchi katika mfumo mzima wa uchaguzi na hivyo kupelekea viongozi wanaochaguliwa kupata uhalali wa kuongoza.
Wawakilishi wa vyama vya siasa waliohudhuria uzinduzi wa ripoti hiyo wamepongeza mapendekezo ya ripoti hiyo kwa serikali, ambayo ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa katiba mpya, uundwaji wa tume huru ya uchaguzi ikiwa ni pamoja na uwepo wa mgombea binafsi, huku vyama vilivyotajwa na ripoti hiyo kuwa ni vidogo vikikosoa kauli.
Na mimi sipendi kusema kwamba hatuna mashiko, lakini ni kwa sababu ya changamoto zilizopo, kwamba serikali ni wajibu wake kuhakikisha inawezesha hivi vyama vidogo ili viweze kuingia kwenye ulingo wa uchaguzi sambamba na vyama vingine ambavyo vinaitwa vyama vikubwa.
Sajili ndio angesema kwamba chama A hakiko kule chini, lakini mimi najua vyama vyote vikongwe hivi viko nchi nzima. Leo ukiniuliza Mtwara kuna nani, I'll tell you who is my secretary general there. Ukiniuliza juu ya Arusha nitakwambia kuna structure yetu hapo na watu wetu wako na tuna vijiji. Sasa unaposema mashiko ni interpretation.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.